Marekani inapanga kutuma msaada mwingine wa kijeshi kwa Ukraine kuisaidia katika vita. Rais wa Peru aliondolewa madarakani siku ya Jumatano amefikishwa mahakamani hapo jana. Na Tanzania leo inaadhimisha miaka 61 ya uhuru wa iliyokuwa Tanganyika. Habari kamili. Washington. Marekani itatuma msaada ziada wa kijeshi wa dola milioni 275 kwa Ukraine unaojumuisha shehena kubwa ya vilipuzi na mifumo mamboleo ya kubaini na kudungua ndege zisizo na rubani. Hayo yameelezwa na maafisa wa Marekani waliodokeza kwamba msaada huo ambao ni mdogo ikilinganishwa na iliyotangulia utapeleka karibu makombora 80,000 ya masafa mafupi pamoja na kiwango ambacho hakikutajwa cha maroketi ya mfumo wa HIMARS. Msaada huu unatumwa katika wakati wataalamu wa masuala ya vita wametabiri kwa mapigano na mashambulizi kwenye vita nchini Ukraine yatapungua kutokana na msimu wa baridi. Urusi imeendelea kufanya hujuma kwa kuilenga miundombinu muhimu nchini Ukraine na mataifa ya magharibi yanatafuta njia za kuendelea kuisaidia serikali mjini Kiev kudhibiti zana za kivita za Urusi ikiwemo ndege zisizo na rubani. Washington. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema anayo matumaini kwamba Finland na Sweden zitafunguliwa milango ya kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO licha ya upinzani kutoka kwa Uturuki na Hungary. Baada ya kufanya mazungumzo na wenzake wa Finland na Sweden, Blinken amesema mataifa hayo mawili yameonyesha dhamira njema kuelekea kujiunga na NATO kwa kutoa msaada kwa Ukraine kupambana dhidi ya Urusi. Hadi sasa karibu wanachama wote 30 wa jumuiya ya NATO wameidhinisha maombi ya Finland na Sweden kujiunga na mfungamano huo wa kijeshi, uamuzi uliochochewa na hatua ya Urusi kuivamia Ukraine mnamo mwanzoni mwa mwaka huu. Hata hivyo, Uturuki na Hungary bado hazijaidhinisha maombi ya mataifa hayo mawili. Uturuki ndiyo yenye matakwa makubwa, ikiyatuhumu mataifa hayo mawili kulisaidia vuguvugu la kisiasa la Wakurdi ambalo serikali mjini Ankara imelipiga marufuku na inalizingatia kuwa kundi la kigaidi.